Usipange kukosa kesho mpaka Jumapili. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wake wa kwanza mpaka wa 4. Matendo ya Mitume 3:1-4. Maandiko mazuri huwa nayapenda. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimuweka kila siku katika mlango uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu watakaoingia ndani ya hekalu. Mtu huyu akimuona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe jero. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana, akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na ugende. Bwana apewe sifa. Nimesoma Biblia, Matendo ya Mitume, neno linasema hivi: Petro na Yohana walikuwa wanakwenda kusali hekaluni, mida ya kusali saa 9. Petro na Yohana, maandiko yanasema hivi, wakati wanakwenda kusali, kuna tofauti ya kusali na kuswali. Sikiliza hiyo, kuswali na kusali. Hawa walikuwa waendi kuswali, walikuwa wanaenda kusali. Mgeukie mwenzio muulize, unaenda kuswali au kusali? Bwana apewe sifa. Petro na Yohana wanakwenda hekaluni kusali saa 9, saa ya ibada, wanakwenda kumwabudu Mungu. Ngoja nikufundishe kitu kwanza wakati naendelea. Kelele nyingine zote ni kelele, lakini ukisikia mtu anataja jina la Mungu, hiyo sio kelele, hiyo ni furaha na shangwe. Hata kama useme amina, ujumbe umefika. Kelele zinapigwa na vigodoro, kelele zinapigwa na tarabu, kelele zinapigwa na mabaa, lakini injili sio kelele. Injili ni habari njema iletayo amani, habari iletayo wokovu, habari iletayo ushindi, habari iletayo tumaini. Injili ni uzima, injili ni baraka. Nimeleta habari njema za Yesu Kristo aliye hai. Ongeza makofi, sema amina, haleluya. Injili sio kelele, injili ni uzima, injili ni amani, injili ni upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Sema amina, haleluya. Injili ni upendo wa Mungu kwa wanadamu. Sema haleluya. Kelele zinafanyika hivi, niseme. Ukienda sehemu ukakuta utatoa utoi, utatoa, hiyo ndio kelele. Bwana apewe sifa. We nyimbo gani unaulizwa utatoa utoi, unatoa nini? Bwana apewe sifa. Lakini injili ni uweza wa Mungu. Maandiko yanasema Petro na Yohana wakamkuta kiwete yupo kwenye mlango mzuri, anaomba sadaka. Kiwete anawatazama akitarajia kupewa kitu. Maandiko yanasema Petro akamwambia kiwete, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Watanzania, watu wa Buyombo, sina fedha wala dhahabu, sina almasi wala nini, nimeleta jina lipitalo majina yote, jina linalosamehe, jina linalookoa, jina linalotakasa, jina linaloponya. Watu wa Mungu nisikilize leo, nimeleta jina la Yesu. Jina la Yesu ni kiboko ya wachawi, ni kiboko ya vinyamkela, ni kiboko ya mashetani. Wacha yote, kamata jina lipitalo majina yote, jina la Yesu aliye hai.
Jina la Yesu linaweza yote. Jina la Yesu linaponya yote. Jina la Yesu ni ya. Bwana apewe sifa. Akasema kwa jina la Yesu, kiwete simama uende. Kiwete alikuwa amepooza, miguu yake imepunjana, kiwete amekaa. Alipoambiwa simama uende, kiwete miguu yake ikaanza kutiwa nguvu. Nataka niseme, waganga hawatakusaidia, wachawi hawatakusaidia. Lipo jina la Yesu aliye hai, lipo jina lipitalo majina yote. Jina la Yesu linaweza, jina la Yesu. Sema haleluya. Kwa jina la Yesu simama uende. Kiwete akasimama. Kiwete walimshangaa, ameanza kusimama kiwete, miguu inacheza, lakini kiwete amesimama. Jina la Yesu linaweza kufanya mambo ambayo wengine hawawezi kufanya. Jina la Yesu linaponya mahali watu hawawezi kuponya. Jina la Yesu linaponya. Jina la Yesu linatenda mahali wengine hawawezi kutenda. Unaweza ukaenda kwa mganga ukaagizwa lete kuku, lakini hapa hatutaki kuku wala bata, tutakupa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu lililo hai, jina la Yesu linatosha. Hizo amina, sema haleluya. Sina fedha wala dhahabu. Juzi nikiwa nahubiri pale Tabora, eneo moja wanaita Usinge. Wakati nahubiri Tabora, ghafla niliona mtoto wa miaka kama 6 au 7. Wakati naendelea kuhubiri, yule mtoto aliruka, nikajua anacheza sarakasi, maana watoto tunawaelewa. Aliruka, nikajua anacheza sarakasi. Baadaye nikaona sarakasi gani mtoto anapiringita kwa kichwa. Nikamwambia hudumu, kamata mlete. Wakamleta yule mtoto akiwa anapepesuka. Nikajua hii ni vita, nikamkamata, nikamwambia ayakemea, wakakemea. Baadaye tukaingia mkati tukakemea, yule mtoto akafunguliwa. Nikamuuliza swali la kwanza, nini kimekufanya uanguke? Akaniambia, mchungaji, anaongea sauti ndogo, mchungaji, naomba unisamehe. Nikamwambia kwa nini nikusamehe? Anasema nimetoka kuzimu. Watu wote walitoa macho, maana ni mtoto mdogo, hata darasa la kwanza hajaanza. Nimetoka kuzimu. Watu ukafungua macho, mkutano mzima wanamwangalia mtoto aliyetoka kuzimu. Wakati nikamuuliza swali la pili, umetoka kufanyaje? Anasema tulikuwa tuna kikao, shetani amekasirika. Anasema huyu mtumishi kutoka Dar es Salaam anaharibu kazi zetu. Na mimi nikamwambia sijatoka Dar es Salaam, nimetoka mbinguni kwenye jina la Yesu linapokaa, jina la Yesu linapotenda kazi, jina la Yesu linapoponya, jina la Yesu linapookoa, ni jina la Yesu pekee. Ukitaka kuwa salama, kamata jina lipitalo majina. Jina la Yesu linaweza yote. Jina la Yesu, Yesu ni jina lipitalo majina yote. Bwana asifiwe. Nikakauliza, kwa hiyo umeletwa na nani hapa? Makata nani? Maimuna. Maimuna. Nikamwambia Maimuna yuko wapi? Hayupo. Unaona shetani alivyo muongo. Kamleta mtoto kwa msukuma kwenye msala, afia akakaa pembeni. Tumekamata mtoto, yeye yuko pembeni. Kauacha msala mtoto. Maimuna yuko wapi? Hayupo, kakimbia. Kwa hiyo wewe mko wangapi? Tuko wanne. Wewe sio kwa wewe, wengine wakaanza kukimbia. Mtoto mdogo. Nataka niseme nini? Lilipo jina la Yesu, nguvu ya Mungu iko pale pale. Na ndio maana watu wa mtaa huu, mpende msipende, wiki hii mtalala salama. Wiki hii mtalala salama. Wiki hii mtalala usingizi mwema. Maana Yesu anahubiriwa. Popote Yesu anahubiriwa, amani iko hapo. Popote Yesu anapotangazwa, furaha iko hapo. Popote Yesu anapotajwa, wachawi hawako hapo, majini hayako hapo, wanga hawako hapo. Yesu anatawala peke yake. Punga mikono, sema haleluya. Hebu simama kidogo kwa miguu yako. Yesu ni jina lipitalo majina yote. Kwa jina la Yesu simama. Kiwete akasimama. Utashuhudia vitu vikubwa hapa kwenye mkutano huu.
Nasi tutajiendelea najua kanisa limeomba, lakini na sisi wahubiri tunaendelea kuomba. Mungu atende kazi kubwa katika anga hili. Wote waliokucheka na kukudharau waone heshima yako imerudi. Wote waliokupinga na kukukataa wakukumbatie tena. Hizo amina zina malaria na UTI. Itikia amina iliyoshiba. Bwana apewe sifa. Kwa Yesu yote yanawezekana. Inawezekana. Unajua Mungu hugeuza waliobeba ubaya wako, anawageuza pia. Siku moja nilikuwa nahubiri kule mkoa fulani, nilikutana na mtu mmoja akapiga simu mahali nilipozaliwa, akapiga simu kabisa kwa yule baba yangu wa kiroho. Kijana atakuwa, unajua watu wakiona nguvu ya Mungu nyingi, wengi wanampa utukufu shetani badala ya Mungu. Utasikia huyo ni Freemason. Aliwapigia simu kule nilikozaliwa kiroho, kijana amekuwa Freemason. Na yule baba yangu wa kiroho naye akapokea, kijana wangu amekuwa Freemason. Miaka wa kwanza, wa pili, juzi namaliza mkutano pale pale, mkutano namaliza mkutano, yule yule aliyepeleka taarifa mbaya ndo akanyanyua simu kwa yule yule babangu wa kiroho, kijana wako ni hatari, mualike, mualike, atakujazia watu, muite yule yule, muite haraka, muite. Na shangaa baba wa kiroho alikuwa apigi simu, na kila nikipotea nikirudi missed call, nikipotea missed call yake. Nikampigia baba, vipi, nasikia umetikisa mkutano huko. Nikamwambia sijatikisa, ila ametikisa Yesu wa Nazareti aliyesulubiwa. Bwana apewe sifa. Mwambie mwenzio, waliobeba mabaya yako watatangaza mema yako tena, watatangaza mema tena. Yesu yuko hai, Yesu anaweza. Amina inapotea kwa jina la Yesu. Simama uende. Hebu naomba mkutano mzima tusimame kwa miguu. Mgeukie mwenzio, mwambie kwa Kichina usikose kesho. Ndio Kichina hicho. Mwambie kwa Kichina sheng shing shung ling shong sha. Mwambie usikose kesho. Na kesho kama alivyosema baba mchungaji wetu kiongozi, beba wagonjwa wa aina yoyote, hata kama mtu ameandikiwa kufa, we mlete hapa, hata kufa ataishi. Yesu tuliye naye tuna uhakika naye. Yesu tuna uhakika naye.